Sababu kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho kiliweza kupangwa ndani ya tarehe 23 mwezi wa 9 2024 kwa lengo la chama Chadema kuweza kufanya maandamano makubwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, kitendo cha kuwazuia Freeman Aikael Mbowe mwenyekiti, lakini pia na makamu ambaye ni Tundu Antipas Mughwai Lissu, lakini pia na viongozi kadha wa kadha ambao walikuwa na ushawishi mkubwa wa kuendelea kufanya maandamano ndani ya jiji la Dar es Salaam. Lengo la mama ni kuweka amani, lengo la mama ni kuhakikisha kabisa kwamba shughuli za kijamii zinaendelea kufanyika kama kawaida, lakini pia wananchi wanatoa ile hofu ya kuweza kufanyiwa vurugu ama pia kuweza kuletewa ghasia yote ambayo inaweza ikafanya na kuleta changamoto katika maeneo yao husika. Ndio maana kwa asilimia kubwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa akipinga vikali kabisa kwa chama Chadema kuweza kuingia barabarani na kufanya maandamano, kwa sababu kila mmoja huwa anakuwa na akili yake. Hivyo ni rahisi, kuna watu wengine wanatumia kama opportunity, watu wanaweza kufanya uhalifu, kuweza kuiba. Yani maandamano huwa yanaleta changamoto nyingi sana katika sehemu husika. Ndio maana kabisa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kuona mbali jicho hilo na kuamini kabisa kwamba haitakiwi na haipaswi kwa wenyekiti kuweza kuhamasisha ama kuchochea watu kuweza kufanya maandamano ndani ya jiji la Dar es Salaam ama nje ya jiji la Dar es Salaam, licha ya kwamba kuna watu wameona kabisa kama labda kitendo alichokifanya rais wetu ni kitendo ambacho labda ameweza kuwabania ama ameweza kufanya tu kwa lengo la kutokuwatakia mema chama Chadema, lakini aliangalia mema ya taifa la Tanzania, lakini pia aliangalia kuhusiana na amani, lakini pia na watu kuweza kuwa katika ile furaha ya kuendelea na maisha yao ya kila siku na sio kuingia katika uchochezi ama ugomvi ama taharuki ambayo ingeweza kutokea muda wote na saa yote. Hii ni Hatuboy Media.